نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Naam, watukufu wa Islamu, tunaendelea na kitabu chetu Fiqhu Sunna. Tuko kwenye kitabu Aljanaza, tuko kwenye kitabu Aljanaza. Tumefika kwenye pointi muhimu, auladu lmuslimina wa auladu lmushrikina, watoto wa Waislamu na watoto wa washirikina wanapokufa wako wapi? Anasema Sheikh Said Sabiq rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, man mata min auladi lmuslimin lam yablughu lhulum fahuwa fi ljanna. Anasema atakayekufa kwa watoto wa Waislamu hajabaligh, huyo bila shaka yupo peponi, yupo peponi. Lima rawahu al-Bukhari, ushahidi anapokea al-Bukhari an Adi bin Thabit, kutoka kwa Adi bin Thabit. Katika Fiqh Sunna tuko kwenye pointi muhimu kuhusu mafikio ya watoto wa Kiislamu na watoto wa washirikina wanapokufa peponi, motoni. Sheikh Said Sabiq anasema watoto wa Waislamu wako peponi wakifa wajabaligh. Hadithi alipokea al-Bukhari kutoka kwa Adi ibn Thabit anasema annahu sami'a al-Bara radiyallahu anhu qala, alimsikia Bara anasema, Allah mridhie, alimsikia al-Bara anasema lamma tuwfiya Ibrahimu alayhi salam, ni ibnu man Jabbar,
Naam, ibnu nabii sallallahu alayhi wasallam.
alipokufa Ibrahim mtoto wa Mtume sana salam juu lake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wakati mtoto wake Ibrahim anakufa, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ibrahim alikufa angaliki mdogo, hajabaligh. Mkikumbuka kwenye Ahkamu Aljanaza ya Sheikh Al-Albani alisema kama hakumoshaga wala kumsalia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna lahu murdi'an fil janna, mtoto wangu huyu atalelewa, atanyonyeshwa peponi, iko na mwenye kunyonyesha peponi. Qala al-Hafidh fi al-Fath, alifasiri hadithi al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari eti wa iradu al-Bukhari lahu fi hadha al-bab yushiru bi ikhtiyari al-qawl ila annahum fi al-janna, mpaka Bukhari alete hadithi katika huyu mlango wa watoto wanapokufa wako wapi? Kuna hisia kwamba anachagua ile kauli ya ulama ambao wana wahukumia pepo watoto wa Waislamu waliokufa jabali. Kumbe pako khilafu, ina pako khilafu kuhusu watoto wa Waislamu wanapokufa jabali wanafikia wapi? Kwa hiyo kauli ambayo amechagua al-Bukhari hapa ni kwamba wanafikia peponi. Sasa peponi pako kunyonyesha watoto, tutoke nje ya mada. Peponi pako kunyonyesha watoto, anatujibu Ibn Hajar, anasema Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, inna lahu murdi'an fil janna wa mata wa huwa ibnu 18 shahra, alikufa yuko na miezi 18 Ibrahim, mwaka mmoja na miezi misita. Wa dhikru radaa waqa'a fi akhir hadith Anas inda Muslim min tariqi Amr ibn Sa'id anhu illa anna dhahira siyaqihi al-irsal falafdhu qala Amr falamma tuwfiya Ibrahim qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Ibrahima ibni wa annahu mata fi thadyi wa inna lahu ladhi'raini yukmilani radha'ahu fil janna. Ibrahim alikufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yuko na wanawake wawili watakao Atakamilisha kumnyonyesha peponi. Kisha Ibn Hajar akaendelea anasema wasayati fi awakhir janaiz hadith al-Bara, hii tuko nayo hapa, inna li-Ibrahima la murdi'an fi al-janna faida fi waqti wafati Ibrahim alayhi salam. جزم الواقدي بأنه مات يوم الثلاثاء لعشر ليال خلونا من شهر ربيع الأول سنة 10. وقال ابن حزم مات قبل النبي صلى الله عليه وسلم ب3 أشهر. واتفقوا على أنه ولد في ذي الحجة سنة 8. Amezaliwa alizaliwa mwaka wa 8 Dhulhijja. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, atakamilishiwa kunyonyeshwa peponi. Waruya an Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik anasema Mtume amesema, ma minan nas muslimun yamutu lahu thalathatun min alwalad lam yablughu alhinth illa adkhalahu Allahu aljannata bifadli rahmatihi iyyahu. Hamna yeyote katika watu Muislamu atafiliwa na watoto zake watatu hawajabaligh, isipokuwa Allah atamuingiza peponi kwa fadhila za yani kwa fadhila zake kwa kumhurumia. ووجه الاستدلال بهذا الحديث أن من يكون سببا في دخول الجنة أولى بأن يدخلها هو، لأنه أصل الرحمة وسببها. Muislamu yoyote atafiliwa na watoto watatu hawajabaligh, Allah atamuingiza peponi kwa fadhila zake, kwa fadhila za huruma wake kwao. Ndio tafsiri ya hadithi. Ukipoteza watoto zako akafa watatu ungaliki wadogo hawajabaligh, Allah atakuingiza peponi kwa fadhila za huruma wake kwa hawa watoto. Atakuingiza peponi. Hadithi Aisha alimuulizaga Mtume sallallahu alayhi wasallam na wawili, Mtume akasema, na ukipoteza watoto zako wawili hawajabaligh, Allah atakuingiza peponi kwa sababu yao. Kisha akasema tungemwambia Mtume na mmoja, angesema na mmoja. Kwa hiyo mtu atakapopoteza mtoto wake angaliki mdogo, faliyahtasib, ataraji ujira kwa Allah tabaraka wataala, ataingia peponi bila hisabu bila adhabu inshallah. Said Sabiq anasema hii hadithi ni dalili kwenye masala yetu, ikiwa kwamba wewe utaingizwa peponi kwa sababu ya mtoto wako alikufa jabali, vipi yeye? Kwa hiyo ni aula kuingia peponi. Kwa hiyo watu wanaofiliwaga na watoto zao wangaliki wadogo, wao wanakumbuka huyu ujira. Lia kama mzazi, lakini usiwe unasahau kukumbuka ujira ni mkubwa. Allah tabaraka wataala tunamuomba atukuzie watoto zetu kwenye kheri na baraka na fanaka. Naam. Sheikh Said Sabiq anaendelea anasema tumemaliza watoto wa Kiislamu. Watoto wa Kiislamu amesapoti kauli ya kwamba wako peponi. Tunaenda kwenye watoto wa kishirikina. Wa amma auladu lmushrikina, wa amma auladu lmushrikina Fahum mithlu auladi almuslimin, ama watoto wa washirikina na wenyewe kama watoto wa Waislamu. Fi dukhulihim aljanna, na wenyewe wako peponi. Qala an-Nawawi, An-Nawawi anasema wa huwa almadhhabu as-sahihu al-mukhtaru alladhi sara ilayhi almuhaqqiquna, ndio mwenendo sahihi uliochaguliwa na wengi katika ulama wanaohakiki masala, wanaobobea, hawasemisemi, hawakurupuki. Shekh kama Chafya, ukisikia hadha alimun muhaqiqun mudaqiqun, yani manake huyu ni alim, yani asemagi semagi, akurupuki, kabla ya kusema anafanya bahthi. Kwa hiyo mashekhe wako simpuli tofauti, wako alim ni sheikh kabisa, kuna elimu, lakini anasema sema hovyo, hahakikishi, anakosea sana. Lakini kuna yule ambaye kusema kwanza anafanya utafiti, kusema Hussein mara kidogo. Anasema Imamu Nawawi, ulama wanaohakikisha mambo ambao hawasemi kwa kukurupuka, ambao wanatulia, wanatazama dalili, wanazipima kwenye mizani, wanatazama zile dalili zinazopingana, wanatafuta jinsi ya kuzioanisha. Wamechagua kama watoto wa Waislamu wanakufa wajabale, watoto wa washirikina wanakufa wajabale, wote wako peponi. Liqaulihi taala, dalili ya kauli ya Allah aliposema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatutomwadhibu yoyote mpaka tumtumie kijumbe. Sura Al-Isra ya 15. Wa idha kana la yu'adhibu al-aqil likaunihi lam tablughu ad-da'wa fala an la yu'adhiba ghaira al-aqil min babi aula. Ikiwa kama Allah hamwadhibu asiyekuwa na akili kwa sababu hakuakilika kwenye dawa, dawa ikumfikia hana akili. Afwan, ikiwa kwamba Allah hamwadhibu ambaye yuko na akili kwa sababu hakufikiwa na dawa, yani mtu mwenye dawa ikumfikia haadhibiwi. Uko na akili zako timamu, mtu mzima, lakini hukuwahi kusikia Uislamu, ukifa hutoadhibiwa. Vipi ambaye hana akili, anakufa na akili, mtoto wa mushiriki? Walima rawahu Ahmadu an Hasna binti Muawiya ibni Suraim an ammiha qalat qultu ya Rasul Allah man fi ljanna, alimuuliza Mtume saa salam, mtu peponi kina nani? Qala annabiyu fi ljanna, Mtume akamwambia nabii yuko peponi. Mtu akifa ni nabii, ni mtu wa peponi. Msitofautiane kuhusu manabii, ni watu wa peponi, watu msitofautiane, watu wa peponi. Washahidu fil janna, na mtu akifa ni shahidi kwa peponi. Walmauludu fil janna, na mtu akifa kazaliwa yuko peponi. Qala alhafidhu isnaduhu hasan. Alhafidh Ibn Hajar anasema upokezi wake ni sahihi. Tuambie Abdul Jabbar, Sheikh Al-Albani anasemaje?
Naam, Sahihu Abi Dawud hadithi 2521.
Hadithi ni sahihi. Tutakuwa tumemaliza hivyo kwenye kitabu cha Sheikh Said Sabiq, kana kwamba Sheikh Said Sabiq amechagua hiyo kauli kwamba watoto wa Waislamu wako peponi na watoto wa makafiri wako peponi, lakini kauli sahihi ni kwamba watoto wa makafiri watapewa mtihani Watoto wa makafiri watapewa mtihani siku ya Kiyama, wakiweza wataingia peponi, wakishindwa wataingia motoni. Na acha tulete hiyo hadithi sahihi kabisa. Hadithi yenyewe inasema: An Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallam fi al-haliki fi al-fatra wal-ma'tuh wal-mawlud. Na katika upokezi wa Sheikh, watu wanne watapewa mtihani siku ya Kiyama. Aliyehiliki Uislamu kumfikia, na mwenda wazimu, inavyodhihirika wallahu aalam, itakuwa ni mwenda wazimu wa kikafiri, na aliyezaliwa mtoto wa shirikina, na mzee kikongwe aliyepoteza akili mushrik. Yaqulu alhaliku fi lfatra lam yatini kitabun wala rasulun thumma tala, atajitetea aliyehiliki Uislamu, aliyekufa Uislamu kumfikia, atasema sikujiwaga na kitabu wala na mtume. Kisha tasoma kauli ya Allah kwenye sura Taha, walau anna ahlaknahum biadhabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula, leo tukiwahilikisha watu kwa adhabu kabla, yani hawajafikiwa na hoja, wataambia Allah, kwa nini umetuhilikisha, haujatutumia mtume? Tukiwapa watu adhabu watasema siku ya Kiyama, Allah umetupa adhabu sisi ukatutoa duniani hatujapata mitume. Wayaqulu alma'tuh, na ma'tuh mwenda wazimu atasema rabb lam taj'al li aqlan aqilu bihi khairan wala sharran. Na mwenda wazimu atamwambia Allah, mimi utaniingiza motoni aje, hukunipa akili ya kudiriki khair na shari. Wala utatoa siku ya Kiyama hoja Sheikh. Na hata Allah kwenye Qur'an aya sio moja amesema kama watu watajitetea siku ya Kiyama, hakuna mtu atakubali kuingia motoni hivi hivi. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah anasema kwenye sura An-Nisa, tumewatuma mitume wawaambie watu habari za pepo na za moto, ili mtu asije kutoa siku ya Kiyama hoja. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, mtu asimtengenezei hoja Allah akasema Allah, mimi sikupata mtu akunionya. Na kwenye sura Baqara, lialla yakuna linnasi ala Allahi, lialla yakuna linnasi alaikum hujja, watu wasije kutoa hoja, wafikishieni watu hoja siku ya Kiyama wasijitetee. Wayaqulu almaulud, na mtoto mdogo atasema rabb lam udriki al-amala, Allah, mimi sikujaliwaga kufika wakati wa kudiriki vitendo, sikubali. Faturfa'u lahum narun fayuqalu lahum, faturfa'u lahum narun fayaqulu lahum, moto utarufaishwa, wataambiliwa, ndo mtihani wao huyo. Mtu anaweza kusema huo mtihani nataka ni ujue, ndio huyo. Wataambiliwa riduha wadkhuluha, uingieni huyo moto. Qala fayariduha au yadkhuluha man kana fi ilmi llahi saidan, watauingia moto huyo watu ambao kwenye elimu ya Allah wangeishi na wangefikiwa na Uislamu na wangekuwa na akili, wangekuwa watu wema. Sababu Allah elimu yake inadiriki kila kitu. Alima ma kana, amejua yatakayo yaliyokuwa, wama yakun, na yatakayokuwa, wama lam yakun law kana kaifa kana, lau kana kaifa yakun. Na Allah anajua ambayo hayakuwepo, yangekuwepo yangekuwa vipi. Yote anajua subhanallah. Huyo mtoto aliyekufa Allah anajua angekuwa mwema au angekuwa mwovu. Kwa wale ambao Allah elimu yake anajua kwamba wangekuwa wema, watauingia huyo moto. Fayariduha au yadkhuluha man kana fi ilmi llahi saida law adraka al'amala wa yumsik anha. Naam, wataingia peponi hao moto, wataingia katika huo moto hao ambao Allah anajua kwamba wangediriki vitendo wangekuwa watu wema. Wayumsiku anha man kana fi ilmi llahi shaqiya, lakini wale ambao elimu ya Allah anajua kwamba ni watu waovu wangediriki vitendo, lau adraka al-amal qala fayaqulu Allah, watakataa kuingia huko kwenye moto. Na katika upokezi mwingine watabishana na Allah, watabishana na Allah, watasema sasa, Allah, sisi huu moto, yani maana yake huu moto sisi tunauogopa huu moto, yani umetuma mitume kwa sababu ya huu moto, wewe unatuambia tuingie. Yani Allah atamwambia jamani, moto ule ingieni. Kuna watabisha, wataambia Allah, haiwezekani tuingie moto aje. Huu kila mtu anaogopa. Allah atamwambia iyaya asaitum fakaifa rusuli law atatkum, mnanipinga mimi, ndio nakuambia mimi ndio Allah Mola wenu, nimekuumbeni nakwambieni ingia katika ule moto mnakataa. Je, mitume wangu mngewakubalia? Na katika upokezi ana rasulu nafsi ilaikum, Allah atawaambia leo mimi ndiyo mtume wa nafsi yangu kwenu, ingia ule moto. Wale watu wa peponi ambao wangediriki vitendo, wangekubali mitume wale, wangewadiriki mashehe, wangewasikia mashehe, wataingia katika ule moto. Allah atawaambia basi nyinyi inaonekana mngewatii mitume wangu hamngepinga, ingieni peponi. Lakini patakuwa wenye watapinga, Allah atawaambia mwe ingieni jikoni. Na hii subhanallah, kuna baadhi ya ulama wamekataa hii hadithi ni sahihi, lakini hata kimantiq walisema kama inaenda kinyume na mantiq na akili. Hata Ibn Abdul Barri kwa miongoni mwao na Qurtubi, Allah wasamehe kosa lao hilo, wamekataa hadithi mpaka Qurtubi akasema kwenye kitabu chake kizuri kiitwacho At-Tadhkira fi ahwali al-mauta wa umur fi ahwali al-mauta wa umuri al-akhirah, akasema qultu wa yudha'ifuhu min jihati al-ma'na anna al-akhirata laysat bidari taklifin wa innama hiya daru jazain. Hii hadithi kilojiki, kiakili ni dhaifu, yani kimaana, sio kiakili. Anasema hivyo Qurtubi, Allah mrehemu na amsamehe. Anasema hii hadithi kiakili haikubaliki kwa sababu akhira ni nyumba ya hisabu, ya malipo, sio nyumba ya mitihani, sio nyumba ya examen. Thawabu wa iqab. Akhira ni malipo na adhabu. Kisha kanukuu kwa Kisha akanukuu rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake hichi cha Tadhkira, eti waqala al-Halimi, al-Allama al-Halimi anasema wa hadha al-hadithu laysa bithabitin wa huwa mukhalifun li usuli al-muslimin lianna al-akhirata laysat bidari al-imtihan, laysat bidari al-imtihan, laysat bidari al-imtihan. Eti hadithi inaenda kinyume na misingi ya Uislamu kwa sababu akhera, msingi wa Uislamu, akhera sio nyumba ya mitihani. Fa inna al-ma'rifata billahi ta'ala fiha takun darura, kwa sababu kumjua Allah siku ya Kiyama ni lazima kwa watu wote. Walianna mihnata walianna wala mihna ma'a darura, na hauwezi ukapewa mtihani na mnajua nyote. Hivi mwalimu akijua kama hivi, mwalimu anaweza kuwapa mtihani nyote, mathalan mashehe wa Burundi tutatu tuwape mtihani, haya yapo haya, kusha kuwa mashehe wako na elimu wote, wanapaka mtihani watu wenye hawana elimu. Walianna al-atfala hunaka la yakhlu min an yakunu uqala au ghaira uqala, kwa sababu akatumia tena dalili ya kiakili, watoto siku ya Kiyama ni moja katika sampuli mbili, ima wawe na akili au wawe hawana akili. Fa in kanu muttadhina ila al-ma'rifa fala yaliqu biahwalihim al-mihna, ikiwa wako wanamjua Allah, watu wanamjua Allah, watu mtihani kwa nini? Wa in kanu ghaira uqala fahum min al-mihna abhad, na ikiwa kama watakuwa hawana akili hivyo hivyo siku ya Kiyama, toba mtihani wenye hawana akili. Qurtubi anamili sana, hata Al-Halimi anamili kwenye madhehebu ya kilojike. Wako na kaida yao moja, watu maashaira, hii ni kaida yao wameisapoti ya kutanguliza akili mbele ya dalili. Watu inukuu amesema Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Daru, hichi hapa kitabu alisema kwenye Daru Taarud al-Aqli au an-Naqli maa al-Aqli, Daru Taarud al-Aqli wan-Naqli, aliandika kitabu kimoja kizuri wajibu hawa watu wa lojiki kisemacho haiwezekani akili ikapingana na dalili. Akatia dosari, anasema wako na kauli yao wanaita alqanunu alkulli. Alqanunu alkulli, wametembelewa kaida mashaira na wameichukua kwa nani? Kwa Mu'tazila. Hizo zote ni kundi za upotofu, na Mu'tazila wamechukua kwa kina Aristo. Hiyo kaida inasema hivi: idha taaradat al-adillatu as-sam'iyya wal-aqliyya au as-sam'u wal-aqlu au an-naqlu wal-aqlu au adh-dhawahir an-naqliyya wal-qawati'u al-aqliyya au nahwu dhalika min al-ibarat fa imma an yujma'a bainahuma wa huwa muhal. Hiyo ni regle ya Kiaristo. Dalili za kusikia ndio Qur'an na Sunna zikipingana dalili za akili au dalili za kunukuu za kunukuliwa Qur'an na Sunna zikipingana dalili za kiakili, dalili za maandiko au uwinje wa dalili za kunukuliwa, yani Qur'an na Sunna, Zikipingana na uhakika wa dalili za kiakili, wao wanaita kwamba dalili za kitabu na sunna ni dalili za kudhani, lakini dalili za akili ni za uhakika. Vikipingana ni moja katika njia tatu: ima tuzitumie zote, tuchukue dalili ya kitabu na sunna na dalili ya akili. Wa huwa muhala, haiwezekani mtumie dalili zote zinapingana, haiwezekani. Kama hapa dalili ya sunna inasema watoto watapewa mtihani siku ya Kiyama. Wao waliotumia dalili ya kiakili wanasema haiwezekani kiakili. Kwa hiyo haiwezekani tuchukue zote, watapewa mtihani au wasipewe, haiwezekani. Naam, watapewa mtihani hawatapewa, haiwezekani. Li'annahu jam'un baina an-naqidain, kukusanya vitu viwili vinavyopingana haiwezekani. Usiku mchana tu, niko usiku kwa wakati gani? Niko usiku mchana, haiwezekani. Wa imma an yuradda jamia, na njia ya pili tuzikatae zote, dalili ya Qur'an na Sunna na dalili ya akili tuikatae. Wa imma an yuqaddama as-sam'u wa huwa muhal. Njia ya tatu tutangulize dalili ya Qur'an na Sunna. Wanasema haikubaliki. Wakina nani hao chini? Utasikia majina yao chini, sio vijana wa kizungu. Yaani vijana wa kizungu tu wanatembelea eti kuchukua dalili ya Qur'an na Sunna haiwezekani, lianna al-aqla aslu an-naqli. Kwa nini sasa haiwezekani kuchukua dalili ya Qur'an na Sunna? Eti kwa sababu akili ndiyo asili ya dalili ya Qur'an na Sunna. Ana hoja yao, wanakwambia hivi, kweli mtu kama una akili unaweza kufahamu Qur'an na Sunna? Hauwezi kufahamu Qur'an na Sunna, huna akili. Mtu mwenye hana akili hawezi kusoma Qur'an na Sunna akaelewa. Kwa hiyo anza kwanza kuwa na akili ndio sasa usome Qur'an na Sunna. Kwa hiyo akili ndio asili. Nasikia hizo wanavyosema. Ibn Taymiyyah aliwajibu vizuri sana kwenye hicho kitabu. Allahu Akbar. Falau qaddamnahu alayhi kana dhalika kadhan fi al-aqli alladhi huwa aslu an-naql. Tukikadimisha Qur'an na Sunna mbele ya akili tutakuwa tumetia dosari ya akili, sababu akili ndio asili ya maalumati ya elimu. Walqadhu fi asli ash-shay' qadhun fihi, fakana taqdimu an-naqli qadhan fi an-naqli wal-aqli jami'an. Kutanguliza dalili ya Qur'an na Sunna mbele ya dalili ya akili, unakuwa umetia dosari akili na umetia dosari Qur'an na Sunna pia. Fawajaba taqdimu al-aqli. Sasa nimeona hii kauli nikashtuka, kumbe hii kauli imetanguliwa. Sikuiona leo, nishaga inaashiria mara nyingi na kwenye darasa zangu za nyuma nyuma nishaga isema, lakini hicho kipindi hicho nilipoionaga nimeshtuka. Sasa mimi kasani kama hii kaida hii regle wameitumia Mu'tazila ambao ni watu wa bid'a wanajulikana, lakini kumbe pako na maashaira ambao wako ulama wengi ambao wanaheshimika, utasikia majina yao baadhi yao, na wenyewe wametanguliza hii dalili, lakini inshallah wengi wamejirejeaga, alhamdulillah. Wanaendelea wanasema eti fawajaba taqdimu al-aqli bikulli saraha, lazima tutangulize akili. La ilaha illallah. Wanarudisha hadithi mpaka leo. Ni kuna vijana nilikuwa nawaona na maustadhi kwenye YouTube Waarabu, sheikh, wanatanguliza dalili, wanakataa hadithi nyingi za Sahih Bukhari, hadithi sahihi nyingi kwa sababu ya akili yao. Ndio hii kaida. Thumma an-naqlu imma an yutaawwal wa imma an yufawwad. Sasa jibu ni kwamba sasa mtu akipinga Qur'an na Sunna sasa kwani kafiri huyo? Au wenyewe hatuwakufurisha hao ulamaa kwa sababu wanasema hatupingi Qur'ani au Sunna. Hii dalili ya Qur'an na Sunna hatuiachi, inafikia inatumiwa njia mbili, ima tuichukue uinje wake kama si maksudi, au tuseme hatuielewi, tunaiacha pale pale, hatuitumii. Tunasema tu ni kweli Mungu amesema, Allah ndio amesema hii aya, hii hadithi Mtume ndio amesema, lakini hatujui alikusudia nini, tunaiacha hivyo. Kwa hiyo tunatumia akili. Subhanallah. Au tuseme haikukusudiwa hivi, tutafutie malengo yengine. Subhanallah. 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 Ajib wallahi. Wa amma idha taarada taarud ad-diddain imtana'a al-jam'u bainahuma wa lam yamtani' irtifa'uhuma. Ibn Taymiyyah anasema hivi, wa hadha al-kalam qad ja'alahu ar-Razi wa atba'uhu qanunan kulliyan fima yastadillu bihi min kutubi llahi ta'ala wa kalami fima yustadallu bihi min kutubi llahi ta'ala wa kalami anbiyaihi alayhim salam. Hii ndiyo kanuni na regi Arrazi ameitumia na wafuasi wake. Taban wakina Qurtubi wote wanaingia katika huu mrengo, wameitumia hiyo ndio kanuni ya kuelewa Qur'ani na Sunna. Subhanallah. Ibn Taymiyyah anasema hivi, walihadha raddu alistidlal bima jaat bihi al-anbiya wal mursaluna fi sifati llahi ta'ala. Ndio maana wakarejesha dalili nyingi walizotumia mitume na manabii kwenye sifa za Allah. Wa ghairi dhalika min al-umuri allati amba'u biha, wakarejesha vitu vingi ambavyo mitume wametuambia kwa hii kanuni, na ndio wameitumia hii kanuni hapa kwenye masala ya watoto washirikina kupewa mtihani siku ya Kiyama. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi. Wenyewe wakatumia kanuni hii wakasema istawa ala al-arshi, amestawi juu ya arshi. Hatujui maana ya kustawi. Hii kustawi hatujui maana. Allah yuko juu ya arshi, hii kuwa juu ya arshi hatujui maana yake, hatujui Allah amekusudia nini, tunaacha. Lakini sisi tunatumia akili, tunasema Allah hayupo juu ya arshi, nje ya ulimwengu wala ndani ya ulimwengu. Wa dhanna haulai anna al-aqla yuaridhuha, wao wanadhani kwamba akili inapingana na haya maneno ya manabii. Waqad yadumu ba'dhum ila dhalika anna al-adillata as-sam'iyyata la tufidu al-yaqin. Kuna wengine wanafika wanaongeza tena regle nyingine na kanuni nyingine, wanasema sisi tunaacha dalili za Qur'an na Sunna kwa sababu hazitupi yaqini, uhakika. Ibn Taymiyyah anaendelea na waradi, anasema wa amma hadha alqanun alladhi wada'uhu faqad sabaqahum ilayhi ta'ifa minhum Abu Hamid waja'alahu qanunan fi jawabi almasaili allati su'ila anha fi nusus ashkalat ala as-sa'ili. Na aliwatangulia katika hii kanuni Abu Hamid Al-Ghazali akasema hii ndio kanuni nzuri ya kujibu masaili ya dini ambayo yanatatiza, haeleweki. Kalmasaili allati sa'alahu anha alqadhi Abu Bakr ibn al-Arabi. Abu Bakr ibn al-Arabi huyu ni katika ulama kibar wakubwa, na yeye alikuwa na mili kwenye kariri ya akida kilojiki kiakili. Wakhalafahu fi kathiri min tilka alajwiba wa kana yaqul, lakini Abu Bakr ibn Arabi akawa na mukhalifa Muhammad sana. Hawa ni mutaakhiruna min al-ashaira, wale walichelewa katika ashaira wameleta madhehebu inafanana sana na madhehebu ya Kijahmia, kuanzia kwa Aljuwaini kuteremka kwa Abu Hamid Al-Ghazali mpaka kina Abu Bakr ibn al-Arabi kwenda kwa kina Al-Razi.
Wakana yaqulu shaykhuna Abu Hamid dakhala fi butuni alfalasifa thumma arada an yakhruja minhum fama qadir. Anasema Abu Bakri Ibn al-Arabi alikuwa ni mwanafunzi wa Abu Hamid al-Ghazali. Baadaye alimkhalifu mwalimu wake, akawa anasema ameingia kwenye tumbo za falsafa akataka kutoka, kuweza kutoka. Na sehemu nyingine anasema alikunywaga falsafa akataka kuitapika ikamtokea puani, hakuweza. Ndio maana Abu Hamid al-Ghazali rahmatullahi alayhi alipotubia mwishoni mwishoni akawa anafanya itirafu, anasema wazi, anasema ana muzjil bidaa fil hadith, tatizo langu mimi ni biashara yangu imeharibika kwenye hadithi, sikusomea elimu ya hadithi. Mmeona tu kwa Islam watu waliosoma falsafa walioacha hadithi kwa sababu ya akili wamejutia mwishoni, wale ambao Allah aliwadiriki akawapenda. Kwa hiyo wewe kijana, wewe ndugu yangu, achana na hizo kanuni zako za kiakili, unakataa adhabu za kaburini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitamka wazi wazi kweupe kwenye hadithi nyingi, kashamsi fi rabiati nahar. Wewe kijana, acha habari zako za kukataa kwamba Masihi Dajjal hatokujaga. Kwa hiyo akili yako, na acha hadithi nyingi sahihi umma umezikubali. Wewe kijana, acha hizo akili zako na hizo lojiki zako na kuthibitisha kwamba mziki ni halali eti kwa sababu hujaona kwenye Qur'ani Allah ameukataza. Kijana wewe, acha hizo fikra za kupinga hadithi za Mtume kwa akili yako kutoa. Chambo cha Imamu Shafii sema neno makali sana, asema jamani, Imamu Shafii anasema rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, eti inna lilaqli, hakika akili iko na kiwango kama gisi macho yako yako na kiwango. Unajua, ukitizama macho yako kuna nafasi yataishia, yatajua yenye anayaona, ya nyuma ya pazia hayatajua. Na akili yako ndio hivyo, kuna nafasi inaishia. Kwa hiyo akili yako ambayo iko na kiwango cha kuishia isikufanye ukapinga wahi ambao umetoka kwa yule ambaye amejisifia kwenye Qur'ani akasema wasi'a kulla shay'in ilma, yeye elimu yake haina kiwango, kila kitu haina mwisho. Unapinga Sheikh, Mtume anasema wahi, unapinga kwa akili yako. Kwa hiyo watu wa Uislamu ni musiba, musiba. Hii ndio kanuni wametembelea maashaira, ndio wanaosikia wanakataa sifa nyingi za Allah. Tuchukue madamu tungali na dakika ndogo. Qurtubi kidogo amechakachua masala haya akayazungumza kwa kirefu, akaleta aqwali. Baada ya sisi tushajua mashaallah kauli sahihi, tushamaliza kujua, tulete kidogo elimu ya zaidi. Pako faida za kihadithi ambazo zenye uzisikiaga kwenye tadhkira kwenye karatasi ya 434 kwenye chapa yangu, anasema Qurtubi, babu ma jaa fi atfali muslimina wal mushrikin, mlango wa kuzungumzia watoto wa Waislamu na washirikina. Wa dhakar Abu Amr fi kitabi at-Tamhid wal Istidhkar. Abu Amr ibn Abdul Barr si katika maashaira, bali alikuwa mkali sana kwenye maashaira, kwa sababu maashaira ni watu wa bid'a, lakini kuna sehemu fulani ametereza, ni mwana wa sunna, lakini kuna masala fulani ametereza tereza kiakida, akakariri njia za lojike. Allah msame, tunampa udhuru. Wa Abu Abdullah Tirmidhi fi Nawadir al-Usul, itakuwa ni Tirmidhi al-Hakim, ana maajabu kwenye vitabu vyake.
Walmufassiruna an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu fi tafsiri qawlihi ta'ala, Ali ibn Abi Talib anafasiri qawli Allah, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashab al-yamin, kila nafsi yale imechuma ni mzigo kwake, yale uliyofanya ni mzigo kwako, ni deni, isipokuwa watu wa upande wa kulia. Suratul Mudaththir aya 38 mpaka 39. Qal hum atfalul muslimin, hii aya inawahusu watoto wa Islam. Zada Tirmidhi lam yaktasibu fayartahinu bikasbihim, watoto wa Islamu hawajafanya amali ambazo zitakuwa ni mizigo kwao, ni deni kwa siku ya Kiyama. Qala Abu Amr aljumhuru min alulama ala anna atfala almuslimina fi aljanna, wengi katika ulama wanaona kama watoto wa Waislamu wako peponi. Ndio kauli sahihi. Waqad dhahaba ta'ifatun min alulamai ila alwaqf fi atfali almuslimina wa auladi almushrikina an yakunu fi jannatin au fi an-nar. Hiyo ni kauli ya kwanza kwamba watoto wa Waislamu wako peponi. Lakini kauli ya pili, kuna ulama wanasema hatujui watoto wa Waislamu na watoto wa washirikina wako wapi, hatujui peponi au motoni. Minhum Hammad ibn Zaid wa Hammad ibn Salama wa Ibn al-Mubarak wa Ishaq ibn Rahoya lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, wanajitetea kwa hadithi Abu Huraira, Mtume ameulizwa, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an al-atfal faqal Allahu a'lamu bima kanu amilin. Aliulizwa kuhusu watoto wako wapi, peponi, motoni, akasema Allah anajua vitendo ambavyo wangefanya wangekuwa wakubwa. Hakadha qala al-atfal wa lam yakhus tiflan an tifl. Mtume akasema tu watoto, hakubagua. Qala al-Halimi fi kitab Minhaj ad-Din وقد توقف في ولدان المسلمين من توقف في ولدان المشركين وقال إذا كان كل منهم يعامل بما علم الله تعالى منه أنه فاعله لو بلغه فكذلك ولدان المسلمين. واحتج بأن صبيا صغيرا مات لرجل من المسلمين فقالت إحدى نساء النبي صلى الله عليه وسلم. Kwa hiyo wanaendelea wanajitetea hawa jamaa kusema kama watoto wa Waislamu na wa washirikina ijulikana watakuwepo wapi. Hadithi, alikufa mtoto mdogo katika watoto wa Waislamu. Mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuba lahu usfurun min asafiri aljanna faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wama yudriki inna Allah khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahlaha wa khalaqa laha ahlan wa khalaqa an-nar wa khalaqa laha ahlan. Mke wa Mtume akasema yuko peponi, ndege katika ndege za peponi, huyu mtoto amekufa. Mtume akamwambia nani amekujuza wewe? Wewe umejuaje kama yuko peponi? Allah aliumba pepo akaumbia watu wake, na moto akaumba akaumbia watu wake. Yaani pepo Allah shagaumba watu wa peponi. Kama mimi na wewe ni watu wa peponi tayari linajulikana. Allah tujalie miongoni mwao. Na moto hivyo hivyo ushagaumbwa na watu wake wakajulikana. Qal fahadha yadullu ala annahu la yumkin an yuqta'a fi atfal almuslim bi shay, fi atfal almuslim bi shay. Anasema na hii ni dalili kwamba watoto wa Waislamu hatujui wako wapi. Qala al-Halimi wa hadha al-hadith yahtamilu an yakun inkaru an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala allati qata'at bi anna as-sabiyya fi al-janna lianna al-qat'a bidhalika qat'u bi imani abawayhi وقد يحتمل أن يكون منافقين فيكون الصبي ابن كافرين فيخرج هذا على قول من يقول قد يجوز أن يكون ولدان المشركين في النار. قد يحتمل أن يكون أنكر ذلك لأنه لم يكن أنزل عليه في ولدان المسلمين شيء ثم أنزل عليه. Amejibu vizuri hii hadithi. Hii hadithi inaonyesha kwamba hatujui watoto wa Waislamu wako wapi. Lakini Al-Halimi anajibu anasema hii hadithi ni kwa sababu mke wake amesema huyu mtoto ni wa peponi, ni ndege ya peponi. Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumjibu akamwambia, ukisema kama ni mtu wa peponi, maana yake unakuwa umehakikisha kama wazazi wake wawili ni Waislamu, na wewe hujui sasa kwa ni washirikina, kwa sababu ipo kauli inasema mtoto akifa ni mdogo, wazazi wake wawili wakiwa ni Waislamu ndio yeye anaingia peponi, lakini wakiwa makafiri hapana. Kuna kauli inasema Wazazi wake wakiwa makafiri anaingia motoni. So ukimhukumia mtoto peponi, maana yake uliwahukumia wazazi wake wawili kama ni watu wa peponi. Ndio maana Mtume akamkatalia usiseme kama mtoto ni wa peponi, kwa sababu haujui wazazi wake, huenda ni wanafiki. Na jibu la pili, huenda Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mimi sijui, wanajuaje? Alikuwa hajashushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wa Waislamu wako wapi? Ndio ikashuka aya walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, watu ambao watakaoamini wakafatwa katika imani hiyo na watoto zao tutawakutanisha wote peponi. Sura Tur aya 21. Wakati quri anabako kisomo kingine kisemacho wa atba'nahum dhurriyyatahum, tutawafuatisha watoto zao. Hii ndio dalili kama watoto wa Waislamu wako peponi, kauli ya Allah kwenye Qur'an. Fa akhbara ta'ala anna alladhina amanu fil hayati dunya ja'ala dhurriyyatahum atba'ahum au ju'ila dhurriyyatuhum atba'uhum fil imani wa annahu yulhaq bihim dhurriyyatahum fil akhirah wa annahu yalhaq bihim dhurriyyatahum fil akhirah, dhurriyatuhum fil akhirah, maanake watoto zao watakutana nao peponi. Fathabata bidhalika anna dharari almuslimina fil janna. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hii ni dalili kwamba watoto wa Waislamu wako peponi. Na Mtume akasema sa'altu rabbi an yariyani ahla aljanna, sa'altu rabbi an yuriyani ahla aljanna wa ahla an-nar, fajaani Jibril wa Mikail alayhim assalam fi an-nawm faqala intaliq ya Abul Qasim ila qala. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuomba dua, Allah nionyeshe watoto, nionyeshe watu wa peponi na watu wa motoni. Jibril na Mikail wakamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwenye usingizi, twende. Ila an qala, hadithi ndefu mpaka akasema wa ana asma laghat as-sibyan faqultu man haula'i ya Jibril faqala hum dhurriyatu ahli al-islam alladhina yamutuna qabla abaihim. Nikasikia sauti za watoto, nikamuuliza Jibril, kina nani hao? Akanambia hao ni watoto wa Waislamu waliokufa kabla ya wazazi wao hawajabale. Ibrahim ndio anawalea peponi, hatta yalhaq abauhum, hatta yalhaq abauhum, mpaka siku wazazi wao watakutana nao. Fadalla annahum fil janna. Hii ni dalili nyingine pia kuonyesha kama watoto wa Waislamu wako peponi. Waqala taifa, kauli ya pili, na hii kauli ndio sahihi kwamba watoto wa Waislamu wako peponi. Kauli ya pili, auladul muslimina fil janna wa auladul mushrikina fil nar, watoto wa Waislamu ndio wako peponi, watoto wa washirikina wako motoni. Wahtaju bima dhakarnahu min al-aya wal hadith bi hadithi Salama ibn Yazid al-Ju'fi qala ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ana wa akhi faqulna ya rasul Allah inna ummana matat fil jahiliya wa kanat tuqri ad-dayfa wa tasilu ar-rahim wa tasum wa taf'al wa taf'al fahal yanfa'uha min amaliha dhalika shay? Qala la. Amma dalili kwamba watoto wa Waislamu wako peponi ndio hizo zishatangulia, lakini sasa dalili zenu za watoto wa washirikina wako motoni, kwa sababu tujasikia dalili hata moja ya watoto wa washirikina wako motoni, ndio hii inaletwa. Anasema Salama ibn Yazid al-Ju'fi, nimemwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam mimi na kaka yangu, tukamwambia Mtume, mama yetu alikufa ujingani, Uislamu alikufa hajasikia Uislamu, ujingani. Na watu wa ujingani sio lazima wote walikufa hawakusikia Uislamu. Kuna wenye walisikia Uislamu, wale wenye wanataka kumwepusha baba yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam na mama yake motoni. Wasikize habari vizuri. Wakamwambia Mtume, mama yetu alikufa ujingani, lakini alikuwa iko na akhlaq, alikuwa anapokea wageni. Mmesikia jamani, kupokea wageni katika tabia njema. Wale watu wana ubakhili wakimbiaga wageni wasikize habari. Alikuwa anaunga udugu, wale wanafunjaga udugu wasikize habari. Alikuwa na swaumu, alikuwa na vitendo vizuri vizuri, vitamnufaisha siku ya Kiyama. Mtume vitamnufaisha hivyo. Mtume akasema hapana.
Qala faqulna inna ummana wa'adat ukhtan lana fil jahiliya lam tablugh alhinf fahal dhalika nafi'u ukhtina faqala Rasulullah sallam ara'aytum alwa'ida walmaw'uda fa innahuma fi an-nari. Dada yetu ujingani aliuaga mtoto wa kike, kwa sababu Waarabu walikuwa na tabia kumzika mtoto wa kike. Kisa mtoto wa kike wanamzika. Je, litamnufaisha hilo? Mtume akasema mwenye kuua na ule mtoto mwenye kuuliwa wote wawili wako motoni. Illa an tudrika alwaida alislama, illa an tudrika alwaidatu alislama fayaghfir laha au fayaghfir laha, labda ule aliyeua adiriki Uislam atubia slim litamnufaisha. Qala Abu Amr hadha alhadith sahih alisnad illa annahu yahtamil an yakuna kharaja ala jawab as-sa'il fi ayn maqsudihi fakanat al-ishara ilayha. Anasema al-Imam Abu Abdul Barri hadithi ni sahihi, isipokuwa labda Mtume swalla sallam alimjibu huyo jamaa, aliwajibu hao jamaa kwa kuwakomoa, kwa sababu wa fi baadhi turuqi hadithi Salama bin Yazid, kwa sababu katika baadhi ya njia zake Mtume swalla sallam alifika na wajibu akaambia, falamma raa ma qad dakhala alaina qala wa ummi ma'a ummikuma. Mtume alipoona tumeumia sana, ndo akawaambia waiteni hao watu, wakawaita. Mtume akamwambia msiumii sana, sio huyo mama yenu tu, na mimi mama yangu yuko pamoja na mama yenu motoni. Mama yangu yuko pamoja na mama yenu motoni. Kwa hiyo kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu tu hivyo kwa kutaka kuwatoa roho mbaya. Aliwajibu hivyo kwa kutaka kuwatoa roho mbaya. Hii hadithi Ibn Abdul Barr amesema ni sahihi. Ibn Abdul Barr amesema ni sahihi, lakini Sheikh Al-Albani anasemaje? Sheikh Al-Albani anasema alijibu majibu marefu mpaka akafikia kusema hii hadithi iko na ziada, tutaitazama jinsi alivyosema baadaye, lakini acha niwahi wakati wangu. Almuhimu, kana kwamba hii hadithi sio hoja, kwa sababu Mtume alijibu kwa kutaka yani kuwaonesha jamaa kwamba msiumii sana. Na ipo na matamshi mengine, walimuuliza Mtume, ummi matat wa kanat tukri dhaifa wa tut'imu aljar, mama yetu amekufa, alikuwa anapenda kulisha kupokea wageni na anawapa hata majirani, lakini aliuaga mtoto ujingani. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la yanfa'u alislamu illa man adrakahu innaha wama wa'adat fi an-nari wa ra'a dhalika qad shaqqa alayya faqala wa ummu Muhammad ma'aha wama fihima khayruhu. Uislamu hautamnufaisha mtu mpaka udiriki, na mamake na Muhammad na yeye huko huko motoni. Na katika hadithi ya Ibn Mas'ud, jaa ibna Mulaika ila Nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah inna ummana kanat tukrimu az-zawj. Watoto wa Mulaika walikuja kwa Mtume akamwambia Mtume, mama yetu alikuwa anamkirimu mume wake, anamheshimu mume wake, na hii ni tabia njema. Ukiwa unamheshimu mume wako ni sababu ya kuingia peponi. Na alikuwa na huruma na watoto, na alikuwa na wakirimu wageni.
lakini aliuaga mtoto mwanamke alimzika ujingani. Faqala ummukuma fi nnar, mama yenu kwa motoni. Faadbaru washar yura fi wujuhihima, wakaenda wamesikitika. Faamara bihima farudda walbushra tura fi wujuhihima rajaa an yakuna hadatha shay. Mtume akaambia warejesheni, maana wameenda wamekasirika, wanaonekana shari kwenye nafsi zao. Walipowarudisha wakaja wanafurahi, wanajua kama labda kuna jambo lipya lizuri. Mtume akaambia ummi ma ummikuma, mama yangu yuko pamoja na mama yenu motoni. Alipokea Abu Nuaim kwenye hili yake. Hizo zote ni dalili kwa anaonyesha kama watoto wa washirikina wako motoni. Na dalili nyingine aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an dharari almuslimina faqala hum ma'a abaihim, watoto wa Waislamu wako pamoja na baba zao peponi. Qultu bila amal, bila hawajafanya vitendo. Qala Allahu a'lam bima kanu amil, Allah anajua walifanya nini. Wasaltu an dharari almushrikina faqala ma abaihim, nikamuuliza kuhusu watoto wa washirikina akasema pamoja na wazazi wao motoni. Faqalu bila amal, wataingia motoni bila vitendo. Qala Allahu a'lam bima kanu amil, Allah anajua wangefanya nini. Qala Abu Umar Abdullah ibn Qais hadha shami tabi'i thiqa wa ama baqiyatu ibn Walid fadhaifu akthar hadithi manakiri. Amedhoofisha hii hadithi ambayo inaonyesha waziwazi kama watu washirikina wako motoni. Qalat Aisha sa'altu Rasul an wildani muslimin aina hum yawm alqiyama qala fi aljanna. Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto wa Islamu akasema watakuwa peponi. Qultu sa'altu an wildani mushrikin aina hum yawm alqiyama, watoto wa washirikina qala fi an-nar, akasema watakuwa motoni. Kisha hadithi kaendelea hivyo hivyo. Ibn Abdul Barr kaidhoofisha tena, kaidhoofisha hadithi. Kwa hiyo bado tunaona hadithi zote za kuwazungumzia watoto wa washirikina motoni ni dhaifu. Kwa hiyo tumetoka hiyo kauli, ndio akafanya ile kauli sasa ya pili, ndio kauli yetu nzuri, ndio kauli sahihi. Watoto wa Waislamu wako peponi, watoto wa washirikina watapewa mtihani siku ya Kiyama. Akafanya ile hadithi tumeleta ya mitihani siku ya Kiyama, kisha akaleta na ile kauli ya kutaka kuidhoofisha hii hadithi kwa njia ya kiloshiki ya kiakili, tushaijibu. Kisha akaleta hadithi ya kuonyesha kama watoto wa washirikina watakuwa peponi kwa nusuru ile kauli yenye ametetea na Imam Nawawi akaisapoti, watoto wa washirikina watakuwa peponi. عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث طويل حديث الرؤيا وفيه قوله عليه الصلاة والسلام وأما الرجل الطويل الذي في الروضة فإبراهيم عليه السلام. إلى حديث في صحيح البخاري. Hadithi iko na mawaidha mengi sana. Mtume aliona watu wanaadhibiwa sampuli tofauti, watu wanachomwa tupu zao, watu wanapigwa wanapasuliwa kichwa, watu wanapasuliwa mdomo, matokeo tofauti. Hadithi ndefu maarufu. Akauliza, wakamwambia hao wenye kuchomwa tupu zao ni wazinifu, hao wanapasuliwa kichwa chao ni watu ambao wanalala hawasali sala alfajiri hawapita, wanasali asubuhi, hao wanapasuliwa midomo ni watu waongo, wanasema uongo unazagaa. Kisha akafika sehemu kwenye bustani, akaona mtu mrefu yuko na watoto, akauliza ni nani mtu mrefu? Akamwambia ni Ibrahim. Wa amma alwildan hawlahu fa kullu mauludin mata ala alfitra, ama watoto wenye wako pembezoni mwake ni watoto walikufaga kwenye fitra, walikufa manake hawajafikiwa na hoja. Faqila ya Rasulullah wa auladu almushrikin, faqala Rasul sallam, yani watoto wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu. Wakaambia Mtume na watoto wa washirikina, Mtume akasema wa auladu almushrikin, na watoto wa washirikina na wenyewe watakuwa pamoja na Ibrahim. Wa kharaja al-Bukhari aidan fi riwayat ukhra an Abi Raja'i al-Ataridi. Hii hadithi ndio inabidi tuikalie huko Sahih Bukhari, tunabidi tuikalie, ndio hoja ya nguvu kwa watu wenye walisema kama watoto washirikina wako motoni, wako peponi. Kisha akasema dhahaba ila hadha jamaatu min al-ulama wa huwa asah shay'in fi al-bab, eti ndio kauli ya Wengi katika ulama kwamba watoto washirikina wako peponi wenyewe, na ndio hadithi sahihi sana. Qalu auladu almushrikina idha matu sighara fil janna, wahtaju bi hadithi Aisha, wakasema watoto wa washirikina wenyewe wako peponi, wakachukua hadithi ya Aisha, saaltu Khadija, hadithi ya Aisha ameizungumza Ibn Abdul Barr kwenye Tamhid, hadithi ya Aisha qalat sa'alat Khadija Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an auladi mushrik faqala hum ma'a abaihim. Khadija aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto washirikina, akasema watakuwa pamoja na baba zao. Thumma sa'alathu ba'da dhalika faqala Allahu a'lam bima kanu amilin. Kisha baadaye Khadija akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akabadilisha fatwa akasema Allah ndio anajua atakuwa wapi. Thumma sa'alatuhu ba'da mastahkama alislam fanazalat wala taziru waziratu wizra ukhra. Kisha tena baadaye Khadija akamuuliza Mtume, Mtume akabadilisha fatwa akasema hatabeba mzigo mwingine, maana yake atakuwa peponi, hatabeba mzigo wa baba zao washirikina. Sura aya inapatikana katika sura kadhalika. Qultu hadha hadithun murattabun fi ghayati albayan wa huwa yaqtadi ala ma ruwiya an nabi sallallahu alayhi wasallam fi ahadith as-sahiha min qawlihi fi al-atfal Allahu a'lam bima kanu amilin. Hii hadithi ndio ilipanga, inaonyesha kwamba hadithi zisizopingana ni kutokamana labda Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mwanzo hajapata wahi, kisha baadaye wahi ukaja ukamweka sawa sawa. Sababu kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kitu kisha Allah anakuja anamuweka sawa sawa, kisha akatoa dalili zenye Mtume kuna wakati anasema vitu Allah anamuweka sawa sawa. Mathalan qawli Allah, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Mtume leo kusema mimi sijui mafikio yangu siku ya Kiyama, na akawaambia washirikina wa Maka, sijui nyinyi mafikio yenu. Kisha Allah akamshushia aya kumbainishia, walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Akaambia mitume watakuwa watu wa peponi. Kwa hiyo mtume akafanya najua baadaye atakuwa ni mtu wa peponi. Wa unzila alayhi, na akashushiwa, wa ukhra tuhibbuna nasrun min Allah fathun qarib fa'lamu bi annahu alladhi yaf'alu bihi an yudha alayhi. Mtume akabainishiwa, kisha baadaye akabainishiwa na washirikina kama watakuwa ni watu wa motoni. Kwa hiyo Qurtubi akaendelea akinusuru hiyo kauli yenye amesapoti Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna kwamba watoto washirikina wako peponi, wako peponi. Lakini pia ipo hadithi nyingine sahihi, Mtume anasema auladu lmushrikina khadamu ahli janna, watoto washirikina watakuwa ni watumishi wa watu wa peponi. Ukichunguza kilojiki ya subhanallah, Ibn Taymiyyah anakuambia hivi, akili safi haipingagi dalili sahihi. Siku utaona akili yako inapinga dalili, ni moja katika mawili: ima akili yako si safi, ina mapungufu, au dalili ndiyo sio sahihi. Kwa ushahidi, hii kauli sahihi ya kusema kama watoto washirikina watapewa mtihani inawafikiana hata na lojiki na inawafikiana na hadithi zote tutakutana sahihi. Tukisema wako peponi, sasa kweli wale walipewa mtihani wakaingia peponi, si wako peponi, wakawa watumishi watu wa peponi. Na hata kilojiki ni kweli, kwa sababu tizama, mitume wanapokuja kutuambia mambo ya peponi, tunakuwa tu akili yetu inadiriki, akili yetu idiriki, tunakubali tu, lakini bil ghaib, tunaamini yenye tujui. Wewe unaamini yenye shehe anasema hivi, wewe unaamini nilikuwa nasema hivi, ni akili yako nyingi ndio sababisha uniamini? Hapana, ni utashi Allah alikuwekea, ni bahati Allah alikupa ukaamini, ukaingia ukawa mtu wa peponi. Inshallah atupe pepo sote. Tazameni watu wanajifanya na akili sana, si ndio wenye kupinga mitume wengi, bali Allah kwenye Qur'an anatuhakikishia kwamba wenye kupinga mitume mara nyingi ni watu ambao walikuwa na maisha mazuri, na watu wenye maisha mazuri ni watu ambao kuna akili zao, wamesoma, wakapata mapesa, wakafanya kazi nzuri nzuri, ndio wapingaji wa mitume. Illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Kila tukimtuma mtume, watu wenye maisha mazuri, mutrafuha ni watu wenye maisha mazuri, ndio wanaambia mtume sisi tunakupinga.
Hiyo watu wa Kiislamu tunapoamini mitume hatujaona pepo, hakuna mtu ashaona pepo, hakuna mtu ashaona moto. Ni imani yenye hatujui. Na wale siku ya Kiyama watakapomwamini Allah waingie katika ule moto utakapo mtihani, hawa wameamini mambo ya ghaibu, walimwachia tu. Ni imani, sio akili. Imani ndio itamuokoa mtu. Maadamu huyu ni Mungu wetu, ni Mola wetu, ndio ametuumba, anatuambia tuingie katika moto, bora tuingie hivyo hivyo, tufilie mbali, tuumie, maadamu ni Allah, tumuheshimu, tumwamini, wanaingia. Allah atawaambia ingieni peponi, mmeshinda mtihani. Lakini wale watu wenye akili zao wataka kutumia akili, wale ndio wanaingia motoni. Kwa hiyo Ibn Abdul Barr, Qurtubi akaendelea akitoa dalili za kutetea ile kauli ya kuonyesha kwamba watoto wa makafiri wako peponi, lakini tunasema wako peponi wale walioweza mtihani, ama wenye walishindwa mtihani au motoni. Wallahu aalam. Tuishie darasa la leo hapo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Abdul na swali?
Naam Sheikh.
Karibu.
Tunaomba kile hadithi ya tutapewa kufuana tumia Msawi.
Nipige picha nitume hadithi ya watu watakaopewa mtihani, sawa inshallah. Naam. Sawa. Haya, kwa mpaka swali Ibrahim.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum wayakum.
Naam, kuna ndugu yetu ameandika anasema amesikia kama unasema Nabii Ibrahim atakuwa anachunga watoto mpaka waonane na wazazi wao. Ina maana wazazi wao watakuja kuingia na wenyewe peponi, walikuwa ni washirikina.
Sio maana hiyo. Hiyo sio maana ya hadithi. Anawachunga tu watoto kwa sababu wamekufa, wazazi wao hawapo taban, anawachunga kwa sababu inakuwa siku ya kiyama taban, inakuwa siku ya kiyama, ili siku ya kiyama ikifika waingie peponi, iko nao, yani anawalea, kuwachunga ni kuwalea. Hizo ni habari za ghaibia, waingie peponi au wapewe mtihani. Wale watakaoweza mtihani waingie peponi, wale watakaoshindwa waingie motoni. Ndio chenye anafanya Nabii Ibrahim hiyo siku, lakini sio kama eti ndio anawachungia wazazi wao waje waingize peponi, hapana.
Naam Sheikh, naona atakuwa ameelewa. Naona kibaju iko hewani anakaribishwa inshallah.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Al-Ustadh Kibaju, tafadhal maana.
Sheikh, swali langu la kwanza ni kuhusu masala ya wanawake kuzuru makaburi.
Kufanya nini?
Wanawake kuzuru makaburi. Sheikh Ibn Uthaymeen nimesikia alisema hilo kwamba haijuzu mwanamke kuzuru makaburi moja kwa moja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hapa kuna hadithi mbili ambazo zinatuchanganya. Kuna ile Aisha alimuuliza Mtume, nitasema nini nikienda kutembelea makaburi? Na kuna hadithi Mtume amesema laana Allahu zairat al-qubur. Sasa tunafanya jamu ya hizi hadithi, tunapata istinbati gani ili kupata uelewa zaidi? Sababu
Zizungumza hizo hadithi tena, sauti yako inakatika.
hadithi ya kwanza ni ile ambayo Mtume anasema sallama la'ana Allahu zairatil, na hadithi ya pili ni ile ya Aisha alimuuliza Mtume sallama, nitasema nini nikienda kutembelea makaburi?
Naam.
Hizi hadithi mbili kuna mgongano wingi, tunahitaji ndani ili kupata istinbati vizuri Allah, ili kujua uhakika.
Ingawa sauti yako inakatika, lakini nimekufahamu. Hadithi hiyo laana Allahu zairati alqubur ni dhaifu. Wako jamaa wanakubaliana watu hadithi yote kama ni dhaifu. Kwa hiyo si sahihi. Kwa hiyo inabaki hadithi nyingine sahihi, laana Allahu zawarati alqubur.
Wamelaaniwa wanawake wenye kuzuru makaburi sana. Kwa hiyo mwanamke asitambuliki kwa kutembelea kaburi sana, lakini ikiwa ni mara kidogo, sometimes huyo hajalaaniwa. Kwa hiyo kauli sahihi katika haya masala, kauli ya wengi ya jumhur kwamba inajuzu mwanamke kutembelea kaburi, lakini hapana kwa kukariri na kwa wingi. Naam.
Sasa wanawake wengi ni mtihani kwenye upande wa kike, Allah tuongoze wanawake zetu wakiwa wanaenda kuzuru makaburi kweli wanaweza wakafanya maajabu kule shehe.
Kama unajua kama atafanya maajabu unamzuia, lakini kama unajua inaweza katokea mathalan wewe na mke wako, ewa twende kwenye kaburi ya baba yangu kwanza nimuone, ukamshindikiza pale, mko wawili, hakuna shubha yoyote, akaiona kaburi, akamwambia dua, kalia pale, hamna tatizo lolote, imejitokeza tu amemkumbuka, inajuzu,
Naam, sawa.
kwa sababu Aisha amefanya hivyo, unaona, na kuna wanawake wengine walifanya hivyo wakati wa Mtume kuwakaripia.
Naam.
Ingekuwa kama hadithi ni sahihi, hayangethibiti hayo
Swali la pili kuhusiana na masala ya picha.
ya picha. Naam.
Aha. Hii masala
Badilisha mazingira kidogo, simu yako iko na katika sana.
kidogo, hii masala inanivuruga kiasi fulani, kwa sababu nikitizama Mtume amesema sallama kullu musawwir haram, ametumia kalima kull. Unasikia?
Hey, akasema kullu, kila mpiga picha. Naam.
Sasa akishasema kullu na kalima tufidu al-umum, vipi ije tena takhsis ambayo haipo katika hadithi, watu waseme kwamba ni picha kadhiwa?
Picha vipi? Picha
Vipi ije mbaguo? Kuna watu wanabagua wanasema kwamba ni sio picha, ni picha kadhaa, picha zingine inajuzu, zingine haijuzu. Yani panakuwa ndani takhsis na imekuja na katika hadithi hapakuja takhsis.
takhsisi imekuja kwenye nani? Kwenye kwa Mtume swalla sallam, picha ya kioo. Mtume alikuwa anajiona mkio, si picha hiyo, inaitwa sura. Hiyo ni takhsis. Na hapa mwishoni mwishoni nilifanya bahthi nzuri katika masala, nikagundua kauli sahihi, hizi picha za kwenye TV, hizi picha za kwenye TV na picha za kwenye simu hizi zinafanana na kioo na picha za mkioo, zote ni halali. Kwani kwa sababu picha ya kioo, kwa nini imekuwa ni halali? Kwa sababu haithibiti. Unakuja unaona, ukitoka inaenda, haithibiti, inatoka. Na ndio maana ana picha ya kwenye simu ni hivyo, na picha kwenye simu ni hivyo, unapiga haipo, simu ikiharibika ile picha haipo, na kwenye TV ni hivyo hivyo. Hizo zote picha zinachukuliwa hukumu ya kioo. Alifanya, nimefaidika sana kwa Ibn Uthaymeen katika masala. Kwa hiyo hizi picha za mkioo, za TV, za msimu, hizi haziingii katika uharamu wa picha, ni kama tu za mkioo ambacho mtume alikuwa anajitizama mkioo, akitoka ile picha haipo. Na kwenye simu ndio hivyo, unapiga simu ikipasuka haipo, ukizima hauioni, na TV ni hivyo hivyo. Ndio istithna, na hiyo dalili ina nguvu sana kwa kweli wallahi, ambayo ni vigumu sana kwenda kinyume nayo.
Sasa suala kioo, sioni kama kuna kufanana na picha, kwa sababu kioo ni kitu cha unakwenda unajiona unatoka, hauwezi kutoa ndani mwa picha. Lakini picha kwenye simu unaweza ukatoa picha kwenye karatasi, lakini kwenye kioo huwezi kutoa karatasi. Mimi naona hiyo ni kiasi ambacho kidogo kuna utofauti kiasi fulani kwa kweli.
Tatizo ni ile karatasi. Tatizo ni ile karatasi. Ukishatoa ile picha, kwa sababu tatizo ya picha ni nini? Imethibiti. Imethibiti. Na kwa nini kioo kimeruhusiwa? Sababu na ni picha, mtu anajiona vile vile. Kwa nini imeruhusiwa? Kwa sababu haithibiti. Na kwenye simu haithibiti.
Kama umetoa ile karatasi, ile karatasi inakuwa ni tatizo, lakini ile picha ikiwa kwenye simu na kwenye TV ingali ile ile hukumu ya kioo. Kwa hiyo kosa penye ipo ni kuiweka picha kwenye kuithibitisha. Ukishaithibitisha kama mkaratasi kathibiti, ndio illa, ndio kosa. Lakini kama ikuthibiti inakuwa hukumu yake ni kama tu kioo.
Alaikum. Alaikum salam.
Hiyo masala inabidi tuirejelee na tuizamie ndani sana dam hapo kabisa,
Izamie. Kwa kweli mimi nimeifanyia utafiti muda sio mrefu, karibuni karibuni hapa. Sasa hii picha ya kwenye simu, kwenye TV, nikaona kabisa inafanana na kioo wazi wazi, inafanana na kioo wazi wazi. Ukienda kuifyatua ukaitoa sasa, hii shay'un akhar, hicho ni kitu kingine. Na naweza kusomea hapa bahthi ya nani, nikusomee kama wakati wako upo, nikusomee.
hakuna shida.
Naam, anasema Sheikh Saleh Munajjid, yahrumu taswiru dhawati al-arwah min al-insan والطير والحيوان ولو كان بالتصوير الفوتوغرافي على الصحيح من قولي العلماء. Ni haramu picha ya vitu ambavyo viko na roho mwanadamu na ndege na minyama, hata kwa picha fotografi hii fotografi ya kawaida, ndio kauli sahihi katika kauli mbili za ulama. Thaniyan, almuharramu huwa suwar athabita allati yumkinu alihtifadh biha, sura ambayo ni haramu ni ile itathibiti ambayo mtu anaweza kaihifadhi. Wa amma suwaru allati tadhharu fi tilfaz au alvideo au alhatif almahmul fala ta'khudh hukm as-suwar almuharrama. Ama picha ambayo inadhihirika kwenye televizio na kwenye video na kwenye simu haichukui hukumu. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen wasuwar bituruq alhaditha qisman. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema picha kwa hizi njia za kisasa ziko sempuli mbili, la yakunu lahu mandharun wala mashhad wala madhhar kama dhukira li an at-taswir bi ashritati al-video fahadha la hukma lahu itlaqa. Picha ambayo haina mandhar wala mashhad wala madhhar, haidhihiriki kama jinsi ilivyoambiliwa kuhusu video, hii haina hukumu, wala yadkhulu fi at-ta'rimi mutlaqa, hii sio haramu moja kwa moja. ولهذا أجازه العلماء الذين يمنعون التصوير على الآلة الفوتوغرافية على الورق وقالوا إن هذا لا بأس به. Ndio maana hata ulama ambao wamekazia kuharamisha picha za fotografia kwa sababu hizi picha hata hizi za fotografia kwa ulama wanaharamisha na wanahalalisha. Sheikh Ibn Uthaymeen wanahalalisha, anasema ama hizi za kwenye simu, kwenye video hizi, hata wenye kuharamisha picha wanasema zenyewe zinakubaliwa. Wenye wanaharamisha picha za kwenye karatasi wanasema zenyewe zinakubaliwa. Hata innahu qila hal yajuzu an tusawwir almuhadarat allati tulqa fi almasajid fakana ar-ra'yu tarku dhalik li'annahu rubbama yushawish ala almusallin wa rubbama yakunu المنظر غير لائق وما أشبه ذلك. Anasema mpaka baadhi yao waliulizwa kuhusu, labda amekusudia shekhe wake Sheikh Ibn Baz, alikuwa anaheshima sana, hataki kumkhalifu Ibn Baz waziwazi.
Alaikum salam.
Wakamuuliza, je, inajuzu kupiga picha Muhadhara msikitini? Akasema hapana, usipigi, yani maana yake video msikitini. Akasema hapana, kwa sababu inaweza ikawashawishi wenye kuswali msikitini uko unapiga kuna kamera video. Akasema ni hapana, msifanye kwa sababu ya kuwashawishi kwenye kusali, hapana kwa sababu ya kuna nini ya uharamu, kwa sababu ya kuwashawishi wenye wako na sali. Au unaweza kuwa kuna vitu ambavyo havifai kuonekana. Alqismu athani taswir thabit ala alwaraq, kisha akafanya zungumzia picha ya kuhusu anapiga kwenye karatasi. ولكن يبقى النظر إذا أراد الإنسان أن يصور هذا التصوير المباح فإنه تجري في الأحكام الخمسة بحسب القصد. Sasa hii picha ambayo tumesema inajuzu kwenye video na kadhalika inaendana na zile hukumu tano. Fa idha qusida bihi shay'un muharram fa huwa haram. Ukiweka ile picha ya halali kwa sababu ya kitu cha haram inakuwa ni haram. Mathalan kupiga picha mwanamke iko uchi na nini, hiyo inakuwa ni haramu, hata ile ya msimu. Wa in qusida bihi shay'un wajib kana wajiban, lakini ukikusudia kitu cha wajibu inakuwa ni wajibu. Mathalan muhadhara kama hivi kwenye darasa inakuwa ni wajibu, hii picha yetu hii video yetu. Faqad yajibu at-taswir ahyanan khususan as-suwar al-mutaharrika. Eti kuna wakati video inaweza kuwa ni wajib, hasasa hii ya kitu kinatingisika. فإذا رأينا مثلا إنسانا ملتبسا بجريمة من الجرائم التي هي من حق العباد كمحاولة أن يقتل ومحاولة أن يقتل وما أشبه ذلك ولم يتوصل إلى إثباتها إلا بالتصوير كان التصوير حينئذ واجبا. Mfano mtu anataka kuua, tumpiga picha, ni wajibu tumpige picha ili tumkamate, hususan fi almasail allati tandabitu alqadiyya tamaman, لأن الوسائل لها أحكام المقاصد، لها أحكام المقاصد. Akaendelea sema idha ajraina hadha at-taswir ithbat shakhsiyat al-insan khawfan min an yuttaham bil-jarima ghayrihi fahadha aidan la ba'sa bihi bal huwa maqlub. Tukitaka tumpige mtu picha kwa sababu asituhumiwi mwingine, inakuwa inahitajika. Wa idha tawarna sura min ajli at-tamattu ilayha fahadha haram bila shak, intaha min sharh al-mumti'. Tukipiga picha kwa sababu ya mtu kupata ladha kutamata nayo inakuwa ni haram bila shaka. Waqad suila ulama al-lijna ad-daima lil-ifta hal yajuzu at-taswir bil-kamera alatu at-taswir wa hal yajuzu at-taswir bil-televizyon wa hal yajuzu mushahadatu at-televizyon wa khasa fi al-akhbar. Waliulizwa baraza kuu la mashekh Saudia, je, inajuzu kupiga picha ya kamera, video, TV na kutizama TV sasa taarifa ya habari? Faajabu, wakajibu la yajuzu taswiru zawat al-arwah bil kamera au ghayriha min alat at-taswir wala iqtina' suwar zawat al-arwah wala al-ibqa' 'alayha illa lidharura kasuwar allati takunu بالتبعية أو جواز السفر فيجوز تصويرها والإبقاء عليها لضرورة إليها. Akasema haijuzu kupiga picha vitu ambavyo viko na roho kwa kamera au kwa ala nyingine ya kupiga picha na kuwa navyo, kubakia navyo. Akasema labda iwe ni kwa malengo au kwa dharura, mathalan kama picha pasipoti. Kisha wakaendelea nasema ama television faalatun la yataallaqu biha fi nafsiha hukmun wa inma yataallaqu alhukm biistimaliha. Ama TV yenyewe haina hukumu, picha ya TV yenyewe haina hukumu. Hukumu inatokamana na malengo yawe kukamata. Fi in istumilat fi muharram kalghina almajin wa idhar suwar fatina والتهريج وكذب وافتراء وإلحاد وقلب للحقائق وإثارة للفتن إلى أمثال ذلك فذلك حرام. Ikiwa utapiga televizio kwa sababu kupiga miziki, wanawake wako vibaya, au kuchochea uongo na uzushi, kubadili uhakika wa mambo, fadhalika yote ni haramu. Wa in istumila fil khairi ka qiraati alquran wa ibanati alhaq wal amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wa ila amthali dhalik, ikitumiwa kwenye kusoma Qur'ani na kubainisha haki, kutoa mawaidha, kukataza mabaya, kuamrisha mazuri, fadhalika jaiz, inajuzu. Wa in istumila fihima falhukmu at-tahrim in tasawa al-amran au ghalaba janibu shar fihi intaha. Hiyo ni fatwa ya Lijnatu Daima, baraza kuu, jopo kuu la mashekh wa Saudi. Kisha akamalizia akasema, walhasil anna at-taswir bil video au bil hatif wa nuqila dhalika ila al-hasib wa ila al-ajhiza la ya'khudhu hukma at-taswir al-muharram. Kwa kifupi, picha ya video, televizio, simu na kompyuta na ala zingine za picha ambayo isibiti, yote haichukui hukumu ya haramu. Wallahu a'lam.
Naona wajeshi wamekuja kufungua, nataka niendelee, lakini basi acha tuache kwanza kwa ajili ya wajeshi, wenda wengine wa hapa.
Naam, barakallahu fik. Naam, kuna swali lingine tumalize?
Naam Sheikh, naona kuna watu wawili walipandisha mkono hapa.
Sawa, acha tuwatoe haraka haraka.
Haya, Amani Baba anakaribishwa inshallah.
Naam Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Alayka salam wa barakatuh.
Naam Sheikh. Kuna mtu ameambia nimuulizie maswali mawili, yuko nje ya mada.
Naam.
Ya. Anasema swali lake la kwanza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutoa talaka, kutoa talaka mmoja katika wake zake? Na kuna dalili ya hilo? Na swali lake la pili, swali lake la pili anasema, na swali la pili imelipana, labda nitaliuliza baadaye nikilikumbuka.
Tayari. Ama kumpa talaka, aliwahi kumpa talaka.
Naam Sheikh, nimekumbuka. Swali la pili ni kuhusu mtu ambaye ameingia dini mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda ameingia dini saa 3 ya mchana, saa 4 au saa 5. Je, ataendelea na je, atafunga hiyo siku? Na kama atafunga inaruhusiwa, na kama hatofunga, je, anaweza kailipa hiyo siku? Barakallahu fik.
Swali la kwanza, naam, Mtume aliwahi kumpa talaka Hafsa, lakini Jibril akateremka mbinguni akamwambia Allah anakuamrisha umrudie, hauli kumpa talaka, huyo ni mke wako duniani na akhera. Akamrudia. Ama Mtume alipojigamba kama yeye hatoaji talaka ni majority, sababu kama alikuwa na wake wa 9 watoa talaka mmoja, maana yake ni haisabiliki yani. Kwa hiyo na pia haisabiliki hata kwa sababu alimrudia, alimpa talaka akamrudia. Na kisa tushawahi kusema kwenye baadhi ya vikao, kuna magomvi yalikuwa yalitokea baina ya Mtume na Hafsa, hata Allah ameyasema kwenye sura At-Tahrim, ni ile siri ambayo Hafsa ameitoa. Ama kuhusu swali lako la pili, ilikuwa ni swali gani?
Na ilikuwa ni mtu ameingia dini mwezi mtukufu wa Ramadhani katikati saa 3.
Naam. Mtu aliingia dini mwezi wa Ramadhani, huyo mtu ata kama ni saa 4 ataendelea na swaumu na hatolipa usiku. Ndio kesi Sheikh Fauzan amesema. Ataendelea na swaumu na hatolipa usiku, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, na kuna wengine hapa anaitwa jina la iPhone anakaribishwa inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Sheikh, jambo mzima?
Alhamdulillah.
Na kuona na wakawaka. Nilikuwa na maswali mawili.
Asante.
Nitaka ni unikumbushe, nadhani ulishagawahi kuyazungumzia. Mathalan mimi ni Muislamu, bosi wangu amefariki ni kafiri, sio Muislamu. Je, naweza kwenda kumzika, yani nikatangulia makaburini kabla ya wao, yani tusishindikizani, nikawahi kuwa mbele ya msalaba na juzu kwenda kumzika, nikahudhuria wanavyomzika ili waone kama na sapoti, yani nashirikiana nao, Au yeye kafiri, mimi nikifariki inajuzu kunizika? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, nitaka unisaidie kuhusu hukumu ya soksi kwa mtu ambaye ni mwenyeji au msafiri. Nataka uniambie gisi mimi naelewa. Yaani mfano asubuhi nimeshika udhu kisha nikavaa soksi zangu, nasikia unasubiria kama ni masaa 24 ndo inakuwa hukumu ya kwamba udhu wako umekamilika. Hata ukizivua ukazivaa tena unashika udhu upya. Nieleweshe hapo, kuna masala yananichenga kidogo, hukumu ya mwenyeji hasa kuvaa soksi.
Ama
Barakallahu fik.
swali lako la kwanza, haijuzu kwenda kumzika kafiri, hiyo ndio kauli sahihi. Hata kutangulia kutaimu msalaba haijuzu.
Dalili
Dalili, Allah anasema kwenye Qur'ani, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri,
wala tusalli.
usimsalii yeyote atakayekufa katika wanafiki wala usisimame kwenye kaburi lake. Anasali pamoja nasi, lakini usisimame kwenye kaburi lake. Nini? Allah anasema innahum kafaru, kwa sababu ni makafiri. Vipi sasa ule kafiri wa kanisani? Haijuzu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alikufa ami yake ambaye alikuwa ni mushriki, lakini ushirikina wake wa afadhali, hakwenda kumzika baada ya kukataa kumzika makafiri, alituma Ali ndio akamzika
Shenna swali hapo hapo.
kupata pole. Kwa hiyo inaonekana haijuzu kuwazika makafiri. Ama kuna darasa lingine, acha tuachie hapo. Swali lako la pili ni kwamba ukiwa msafiri ni siku 3 unaruhusiwa kuvaa socks, unazipakusa juu yake maadamu uko nazo, hata ukilala nazo unazipakusa juu yake siku 3. Ukiwa kwa mwenyeji ni siku moja, yaani mchana na siku 24, saa 24 ndio unazipakusa. Ukizivua uko na uzu ukazivaa tena bado una fursa ya kuzipakusa. Tatizo ni pale
Alafu ukizivua hauna uzu,
hapo ndo ukizivua una uzu,
unatawadha kwanza.
ukizivaa vile vile hauna uzu, ukizivaa vile vile hauna uzu, hautaruhusiwa kupakusa. Lakini ukitawaza umezivua hauna uzu, ukatawaza ukarudi kuzivaa huko na uzu, unaanza kusabiliwa pale pa umeanza kuzivaa zile saa 24. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Shukran.